Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha Bobea Andikoni. Mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wa miaka 19 hadi 35. Na ni mwongozo ambao unakuja kwako kila wiki, na leo tena tupo katika somo la 4 ambalo lina kichwa kinachosema tatizo la uovu. Tatizo la uovu. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza neno lako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, somo la juma hili kama nilivyokwisha kukwambia kwamba lina kichwa kinachosema tatizo la uovu. Linajikita zaidi katika kitabu cha Ayubu 1 na Ayubu 2. Na hapa tunaenda kuangazia namna gani maswali magumu ambayo wanadamu wamekuwa wakijiuliza juu ya ukweli kuhusu uovu yanaweza kujibiwa. Na tukianza mwanzo kabisa, somo letu linaanza na kisa ambacho kinamhusu Bwana Elie Wiesel. Huyu alikuwa ni mtu maarufu sana ambaye alinusulika maangamizi katika kipindi cha zamani kidogo, katika wakati wa Wanazi. Na aliwahi kuandika tamthilia ambaye ilikuwa na kichwa kinachosema Mungu anashtakiwa, yani The God on Trial. Na hapa aliwaelezea marabi watatu wa Kiyahudi ambao walimshtaki Mungu kwa nini amemuua mtoto wake. Na katika tamthilia hiyo, hawa marabi kutokana na kukatishwa tamaa kwao waliendesha kesi kwa nyakati kadhaa, na mara nyingi zilifanyika wakati wa usiku, ambapo walikuwa wakimshtaki huyu Mungu muumbaji. Na hatimaye walipofikia mwisho, hukumu ilitolewa na Mungu akaonekana na hatia, yaani makosa dhidi ya uumbaji wa binadamu. Na shtaka hili la kubuniwa liliwashangaza sana watu na likawafanya watu wawe na maswali mengi juu ya huyu Elie Wiesel na tamthilia yake, na kutaka kujua kiundani juu ya hiyo tamthilia. Lakini huyu bwana alikuja akasema hiyo tamthilia ya kubuniwa haikuwa ya kubuniwa tu, ni jambo ambalo alikuwa amelishuhudia yeye kwa macho yake kabisa. Na alipoulizwa zaidi akaeleza ya kwamba akiwa na miaka 15 akiwa gerezani huko katika maeneo ya Auschwitz, Elie alikutana na marabi watatu ambao hawa walimshtaki Mungu ya kwamba ana makosa, kwa nini ameruhusu uovu uingie duniani. Sasa hawa marabi ambao walikuwa wanamtambua Mungu muumbaji kama ndiye kiini cha dini yao, na kuanzisha mjadala wa maswali kama haya, na hatimaye kumkuta Mungu na hatia ya kwamba kama Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu anaipenda dunia, kwa nini aruhusu uovu uingie? Kwa hiyo wakamkuta Mungu na hatia ya makosa kwa sababu ameruhusu uovu uingie duniani. Na hili ndilo linalotupeleka katika kichwa cha somo chetu kinachosema tatizo la uovu. Tunawezaje kuamini ya kwamba Mungu mwema, Mungu ambaye anawapenda wanadamu, anaweza kuruhusu uovu uendelee katika dunia kwa kiasi kikubwa au kwa nafasi kubwa au kwa wakati mwingi kiasi hicho? Na maswali mengi hapa yanaibuka ambayo yanasema, je, Mungu ana hatia ya makosa dhidi ya binadamu kweli kama hawa marabi watatu walivyodai? Lakini pia kama Mungu ni mwema sana, ni kwa nini kuna uovu katika dunia hii? Lakini pia kama Mungu ni mwema kiasi hicho, ni kwa nini aruhusu wanadamu waendelee kupigana, kutesana na vita viendelee na watu waishi katika maisha ya shida kiasi hicho?
Hili ni tatizo la uovu, na hili limewafanya wanafalsafa wengi kuzua mjadala na kutambua ya kwamba kuna tatizo kubwa kuliko yote katika ulimwengu huu, na hilo tatizo ni tatizo la uovu. Ikiwa Mungu ni mwema sana, kwa nini dunia yake ni mbaya sana? Kwa nini mambo mabaya huwapata watu wema? Haya ni baadhi ya maswali ambayo wanafalsafa wengi wamekuwa wakijiuliza dhidi ya dunia na dhidi ya habari ya uovu katika dunia. Na kwa kweli habari mbaya hutufuata kila siku, habari za ugonjwa, habari za vifo. Tunaona kila mahali watu wanapigana, magonjwa ya kila namna yanaibuka kila siku na mengine ambayo hayana dawa. Lakini tunapofungua katika kitabu cha Biblia, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza, tunamuona Mungu ndiye aliyeumba hii dunia. Kwa hiyo kama Mungu ndiye aliyeumba hii dunia, aliumba katika hali gani? Je, aliumba katika ubaya huu, katika hali ya uovu huu, katika hali hii ya watu kupigana kiasi hiki, au aliiumba katika hali ya namna gani? Ndipo tunaenda kufungua katika kitabu cha Mwanzo 1 nzima na kitabu cha Mwanzo 2 nzima. Hapa tunaiona dunia ikiwa kamilifu kabisa na Mungu akiwa ameiumba dunia isiyo na mawaa kabisa. Lakini pia hebu chukua zoezi fupi, amua kusoma sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya pili ya Mwanzo. Isome vizuri kabisa, utakutana na mambo mazuri mengi ambayo Mungu aliiumba dunia akiwa amelenga dunia kuwa ya amani kabisa. Lakini funika Biblia yako. Unapotazama katika ulimwengu huu unaona umaskini, unaona watu wana huzuni, unaona wagonjwa wako katika shida, unaona watu wanateseka, wanararua mioyo yao, wanararua akili zao, wakiwa wanafikiria juu ya kesho yao itakuwaje. Labda ikiwa haujaelewa hiki ninachokimaanisha, jaribu kufikiria kisa hiki. Tafakari, upo nyumbani kwako, umeiacha nyumba yako ikiwa safi, ikiwa nzuri kabisa, ikiwa imesafishwa, viti vyako umevipanga, makochi yako umeyatandika vizuri, kitanda chako umekiweka vizuri kabisa kisafi, uwanja wako labda pale nje umeusafisha vizuri kabisa. Kisha unaamua kuondoka na kwenda sokoni ili ukanunue matunda. Lakini unapofika huko kununua matunda na mahitaji mengine ya nyumbani, unamaliza vizuri na unarudi nyumbani. Lakini unapofika, jambo la ajabu linaonekana mbele yako. Unakuta mlango huenda umevunjwa, madirisha yako ya nyumba yako yamevunjwa, yameharibiwa, ndani kumefanywa ovyo ovyo. Kabati zako au sehemu zako za muhimu ambazo ulikuwa umeziloki zimevunjwa na vitu kadhaa vya thamani vimeondolewa. Nini ambacho kinakujwa katika fikra yako? Je, ungependa kujua kilichotokea nyumbani kwako na kwa mali zako? Kiliwezaje kutokea? Namna gani huyu mtu au kiumbe chochote ambacho kimekuja kiliweza kuingia na kufanya vitu kama hivyo? Juma hili ndivyo tunavyoenda kuchunguza. Tunaenda kuangalia namna gani huu uovu, hii hali mbaya ambayo tunaiona inaendelea katika ulimwengu huu iliweza kutokea na ikaweza kuingia katika ulimwengu wetu huu. Tunapochunguza hii mada, tutaingia katika kuangalia hoja za muhimu sana, hoja za kiteolojia ambazo zinaeleza juu ya chanzo cha uovu au juu ya huu uovu ulitokaje, ulitoka wapi na ukaingia namna gani katika ulimwengu wetu huu. Tutakuwa na mada nne muhimu, na mada ya kwanza tutaangazia mada inayosema nyuma ya pazia la kisa cha Ayubu, lakini pia tutakuja tuangalie kiini cha pambano, na pia tutakuja tuangalie urejeshwaji wa mwisho, na mwisho kabisa tutaangalia nyuma ya pazia kiujumla. Tukianza na nyuma ya pazia la kisa cha Ayubu, tunaona kitabu cha Ayubu kinatoa habari za siri ya pambano, Pambano kuu ambalo linaendelea katika ulimwengu, pambano dhidi ya wema na uovu. Na kinaanza kwa kumtambulisha huyu Ayubu. Ayubu ambaye alikuwa ni mtu mwema, mtu wa Mungu ambaye alikuwa tajiri sana na aliyekuwa mwaminifu sana na aliyekuwa anamwamini Mungu sana. Huyu alikuwa ameendelea sana kiuchumi, kijamii, lakini pia kiroho. Kisa kinahama kutoka katika mazingira ya Ayubu na kisha kinaelekea katika mbingu. Na huku tunamwona shetani akihudhuria huku mbinguni, na anahudhuria bila kualikwa kabisa. Na akiwa katika kuhudhuria huko, Mungu anakutana naye na anamuuliza swali, umetoka wapi wewe? Shetani anajibu anasema, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Na huyu shetani anaeleza akiwa na amani kabisa, yani akieleza ya kwamba yupo katika kuzunguka zunguka katika ulimwengu huu, akifanya nini? Akitafuta watu. Na Mungu anaendelea kumuuliza ya kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anapomuuliza huyu shetani juu ya masuala ya Ayubu, Ayubu akiwa mtu mwema, Ayubu akiwa mtu ambaye anamtumaini Mungu sana, Ayubu ambaye imani yake ipo zaidi kwa Mungu, shetani anajibu kwa kumshtaki Ayubu na kwa kumshtaki Mungu ya kwamba wewe unamwongelea Ayubu, hayo yote unadhani angeweza kuyafanya kama ungekuwa hujampa kitu? Ni kwa sababu umempatia mali, umempatia utajiri mwingi, umempatia uwezo mkubwa wa kifedha na wa kiuchumi katika huu ulimwengu. Na Mungu anamwambia haya mambo yote unayoyasema si kweli. Na kama ni kweli, hebu mjaribu, chukua vyote alivyo navyo, lakini mwachie uhai. Hili linatuonyesha namna ya pambano dhidi ya wema na uovu linavyoendelea. Kwamba katika mazingira ya siku kwa siku sisi tunaona mambo yanaenda kawaida, lakini nyuma ya pazia kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea dhidi ya wema na uovu. Kama mwitikio wa pambano hili, maisha ya Ayubu ghafla yanageuka kuwa ndio uwanja sasa wa pambano. Hapo ndipo ambapo ligi inaenda kuchezewa ya uovu na wema, na lazima kimojawapo kishinde. Ghafla Ayubu anapoteza kila kitu. Anapoteza watoto wake wazuri, lakini anapoteza heshima yake, anapoteza mali zake, zaidi zaidi afya yake pia inatetereka, inapotea kabisa, kiasi kwamba wadudu wanatoka katika mwili wake kwa sababu ya majipu mabaya yaliyomtokea. Kisa cha Ayubu kinatupatia mafunzo manne muhimu, na funzo la kwanza ni ya kwamba vita kati ya wema na uovu bado inaendelea. Lakini jambo la pili ni kwamba marafiki wa Ayubu hawakuwa wanaelewa vizuri kile ambacho kinaendelea duniani. Zaidi ya yote, mabaya huwa yanawapata wema pia. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Mungu yupo kazini kushinda uovu kwa wema, hata pale ambapo njia zake zinazidi uelewa wa kibinadamu. Sasa baada ya hayo masomo, unadhani mwitikio wetu ni upi pale ambapo tunapitia changamoto hata kukosa majibu? Tunamwona Ayubu yeye katika hali yake yote hiyo ambayo anaipitia, bado tumaini lake liko kwa Mungu. Na unaposoma katika kitabu cha Ayubu 13 fungu la 15, anasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Katika changamoto hizo anazozipitia, bado yeye anaamini ya kwamba atathibitisha njia zake kwa Mungu, hatamwacha Mungu. Mara nyingi sisi tunapopitia changamoto huwa tunaamua kumwacha Mungu, tunaamua kuendelea na shughuli zetu. Wakati mwingine tunaamua hata kumkana na kumsaliti Mungu, kama hawa marabi watatu ambao walianzisha kesi dhidi ya Mungu muumbaji. Sasa hebu tuangalie Mada nyingine ya pili ambayo ina kichwa kinachosema kiini cha pambano. Kiini cha pambano. Kimsingi mateso sio udhihirisho wa tabia ya Mungu, ila ni udhihirisho wa shetani. Na kisa cha Ayubu kinaeleza vizuri juu ya hili swala, kwa sababu tunaona Mungu hajaleta mateso, lakini mateso yanakuja kutokana na shetani na ushtaki wake dhidi ya maisha ya Ayubu kwa Mungu. Kuna kitabu kingine ambacho kimeeleza au kimetaja jina la shetani kwa mara nyingi zaidi kama kitabu cha Ayubu. Na ni kwa sababu kitabu cha Ayubu kinaeleza vizuri juu ya mapambano, juu ya uovu na wema dhidi ya maisha ya mtu ambaye anamwamini Mungu. Jambo zuri ni kwamba maandiko hayaelezi sana juu ya nguvu ya shetani au juu ya nguvu ambazo shetani anazo, lakini yanaeleza juu ya uwezo wake mbaya wa kupotosha ukweli wa Mungu. Na shetani anatajwa kama mshtaki wa ndugu zetu katika kitabu cha Ufunuo, lakini pia baba wa uongo, muongo, mdanganyifu, mpofushaji wa fikra za kweli na mjaribu. Haya yote ndiyo mabaya ambayo shetani alionayo na ambayo ndiyo ambayo anayafanya kwa maisha ya watu wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo jambo kubwa la kuweza kuepukana na shetani ni kukimbia na kumkimbia, kwa sababu Mungu bado ni mwaminifu kwa watu wake. Sasa kuna swali kubwa ambalo watu wengi tunajiuliza ya kwamba sasa kwa nini Mungu hamalizi tatizo la uovu kwa nguvu? Yaani kama Mungu ana uwezo, kwa nini asimalize uovu tu kwa nguvu, aingilie kati na uovu uishe? Jambo kubwa ni hili. Mungu hawezi kuangamiza uovu kabisa ikiwa ataukabili kabla ya wakati unaofaa. Kwa hiyo tuwe na subira, tuendelee kumtumaini Mungu. Mungu yupo katika wakati wake, na katika wakati unaofaa atauangamiza huu uovu. Sasa hebu tuangalie urejeshwaji wa mwisho. Urejeshwaji wa mwisho. Tunamwona Ayubu akiwa katika shida, akiwa katika majaribu makubwa. Ayubu, labda ulikuwa humfahamu Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri mkubwa kwa kipindi hicho, na kama tungeweza kusemea kwa leo, tungeweza kutolea mifano ya vitu ambavyo tunavifahamu, labda magari, pesa, hivyo. Lakini kwa kipindi hicho Ayubu kwanza alikuwa na kondoo 7,000. Fikiria hata leo mtu awe na kondoo 7,000. Lakini alikuwa na ngamia 3,000 ngamia. Alikuwa na jozi za ng'ombe 100. Lakini pia alikuwa na punda wake 500. Na alikuwa na watu wa nyumbani wengi sana. Hivi ndivyo vilivyokuwa vipimo vya utajiri kwa kipindi hicho na kwa kipindi au kwa ulimwengu wa kina Ayubu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tajiri sana, lakini akapoteza kila kitu alichokuwa nacho. Majanga mengi yalifuatana, akapoteza watoto wake 7 wa kiume na mabinti zake 3. Lakini pia akaingia katika migogoro mikubwa na mke wake, kiasi kwamba mke wake akamwambia amkane Mungu, amwache Mungu, amsaliti Mungu. Lakini mwisho wa majaribu haya yote tunamuona Ayubu anarejeshewa mali zake. Mungu anambariki tena pale ambapo shetani ameshindwa. Mungu anambariki Ayubu na kumrudishia mali zake nyingi. Kwa kweli kisa cha Ayubu kisingekamilika kama kisa cha Yesu Kristo pale Kalvari kisingeonekana. Pale Kalvari uongo wa shetani uliwekwa wazi jinsi ulivyo. Na kuanzia Kalvari, kisa cha Kalvari kilipokuwa kimeandikwa, upendo wa Mungu ulidhihirishwa na udanganyifu wa shetani ulionekana wazi wazi. Kwa hiyo katika shida hizi tunazozipitia, changamoto hizi ambazo tunazipitia, labda kusalitiwa ambako tunakuona katika maisha yetu, kusitufanye tukate tamaa, tutambue ya kwamba urejeshwaji unakuja na Mungu ataurejesha ulimwengu upya. Mada ya mwisho inasema nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia. Kwa kweli shetani aligundua ya kwamba siri yake na hila zake zimefichuliwa.
Utawala wake, ubunifu wake na udanganyifu wake ulikuwa umeonekana dhidi ya malaika pale ambapo Kristo alikufa pale Kalvari. Tunaambiwa katika kipindi hicho chote bado alikuwa anaonewa huruma, yani malaika wa mbinguni, viumbe wa mbinguni bado walikuwa wanamwonea huruma na walikuwa wakitegemea huenda angeweza kutubu. Lakini kitendo chake cha kumuua mwana wa Adam, kumwaga damu ya mwana wa Adam kikatili kiasi kile, kilidhihirisha kujazwa kwa kikombe chake cha maovu. Na kwa kweli shetani alikuwa amevunja mahusiano kabisa na familia ya mbinguni. Hakuweza tena kwenda mbinguni kuhudhuria kwenye vikao. Kama tunavyoangalia kule kipindi cha Ayubu, tunaambiwa alikuwa anaweza kwenda kuhudhuria katika vikao, lakini hakuweza tena kuhudhuria katika mashtaka yoyote. Na vita hivi vitaendelea hata mwisho wa wakati. Vitaendelea na kila mtu atajaribiwa. Lakini jambo zuri ni kwamba ukweli utashinda. Kwa hiyo kuchagua kujitenga na uovu ndiyo siri ya mafanikio. Pale ambapo tutachagua kumtumikia Mungu na sio kuitumikia dhambi. Kujitenga na uovu na sio kujitenga na Mungu. Na unaposoma kitabu cha Waefeso 4 fungu la 15 inasema wale wanaomchukia Mungu wao hupenda mauti. Kwa hiyo siri ya kushinda na siri ya kuepukana na mauti na uovu ni kumtumikia na kumpenda na kumchagua Mungu pekee na sio shetani. Kuna nukuu hapa ya mwisho ambayo natamani niisome kutoka katika kitabu cha The Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 763 hadi 764 hapo imeandikwa: lakini haitakuwa hivyo wakati pambano kuu litakapofikia mwisho. Mpango wa ukombozi utakapokamilika, tabia ya Mungu itafunuliwa kwa viumbe wote wenye akili. Kanuni za sheria yake zitaonekana kuwa kamilifu na zisizobadilika. Dhambi itakuwa imeonyesha asili yake na shetani tabia yake halisi. Kisha maangamizi ya dhambi yatathibitisha upendo wa Mungu na kuimarisha heshima yake mbele ya ulimwengu wa viumbe wanaopendezwa kutenda mapenzi yake na ambao mioyoni mwao imo sheria ya Mungu. Mungu hatamani mtu yeyote apotee, na ndio maana aliacha enzi yake akashuka ulimwenguni akajishusha. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akautoa uhai wake ili kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anahitaji wewe uokolewe. Katika pambano hili ambalo linaendelea, Mungu anatamani wewe uokolewe, kwa sababu ni pambano dhidi ya fikra, dhidi ya mawazo, dhidi ya wema na uovu. Je, utajitoa leo kupotea au utajitoa leo ili kumchagua Kristo, ili kumchagua Mungu ayatawale maisha yako? Kama unahitaji Mungu ayatawale maisha yako na unahitaji kumchagua Mungu katika maisha yako, ungana nami katika maombi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante sana kwa kuzidi kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu tumetambua siri kubwa ambazo unahitaji sisi tuzifahamu juu ya pambano la wema na uovu. Tusaidie tukutumikie wewe, tusaidie tufanye mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa somo letu, na ikiwa unahitaji kusema chochote usisahau kuandika katika comment section hapa, lakini pia kumbuka kusubscribe channel yetu na kisha kugusa alama ya kengele. Usisahau kushiriki video hii na mtu mwingine, kushare, lakini pia kulike hapa chini. Mungu akubariki, endelea kuungana nasi mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Asante.